Kumshangilia Mungu, mimi nimeona magonjwa yanaondoka watu. Ibada ni tofauti na mahali palipo kilio. Ibada ni tofauti na watu waliofiwa. Ambia jirani yako, ibada ni tofauti na mahali watu walifiwa watu ndugu zao. Kwa hiyo hatuwezi kuja kwenye ibada tunakuwa kama tuko kwenye kilio, tunakuwa kama tulifiwa, tunakuwa kama tumesikia habari mbaya, tunakuwa kama tumeharibikiwa. Kwa hiyo tunakuwa kwenye roho na ngurunguta. Yaani unakuta kwamba hata kuimba watu hawaimbi. Sasa na unasema sasa hawa watu wataokolewaje? Kwenye ibada ndipo mahali pa furaha. Haleluya. Ndipo mahali palipo luyenge. Hakuna mahali unaweza ukachezea. Hakuna mwingine unaweza ukapigia mikono zaidi ya Yesu Kristo. Haleluya. Wanaokaa na nyinyi tuungane, shangilia Bwana kwa makofi, piga vigelegele, sumbua jirani yako. Haleluya. Piga vigelegele.
Yes.
Oh!
Amina.
In the house of the Lord, there is a joy.
Oh. Yes.
In the house of the Lord, there is a something.
Yes. Hey.
In the house of the Lord. In the house of the Lord, there is a power today.
Yes. Hey.
There is a miracle today.
Hey.
In the house of the Lord.
Hey.
Haya. Kuna miujiza katika nyumba ya Bwana.
Yes. Amina.
Kuna ishara katika nyumba ya Bwana.
Hey.
Kuna miujiza katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Kuna miujiza katika nyumba ya Bwana.
Yes. Hey.
Kuna ishara katika nyumba ya Bwana.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
There is anointing today in the house of the Lord.
Yes. Oh.
In the house of the Lord.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Yes.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Kabla nifundishe, nataka niombe muujiza itendeke juu ya maisha yako, kwa sababu nikimaliza mafundisho ndio tunaondoka mara moja. Kwa hiyo nataka nitangulize neema ya Mungu juu yako. Nataka nitangulize miujiza juu yako. Najua kuna wengine wanapitia maumivu, kuna wengine wanapitia mateso katika miili yao, kuna wengine wanapitia taabu kwenye maisha yao, lakini tarehe ya leo katika ibada hii lazima ushuhudie Mungu kwenye afya yako. Katika jina la Yesu natangaza ishara, pokea muujiza katika jina la Yesu wa Nazareti. Mungu aliye hai, pokea uponyaji, hata haijalishi mgonjwa umemwacha pale nyumbani, na muombea, natangaza ishara, yule uliyemwacha nyumbani akiwa anatetereka, akiwa anasumbuliwa, akiwa amegonjwa, akiwa ameumwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, magonjwa imwache kuanzia saa hii, dakika hizi, ndugu yako amepona kwa jina la Yesu. Hata amepooza, hata amewekwa chini ya serumu, chini ya vidonge, kwa jina la Yesu wa Nazareti, pokea muujiza. Walio na huzuni, pokea furaha. Wanaosumbuliwa, waliochokozwa na mizimu na mapepo na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo, pokea muujiza na neema. In the name of Jesus. Uwe mzima kabisa, uwe mzima kabisa, popote ambapo ulimwenguni unakotufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, naomba ishara ndani ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Pokea muujiza wako, pokea neema ya Mungu, pokea nguvu za Mungu. Maisha yako yatoke mahali uliko, yapande ngazi nyingine katika jina la Yesu. Panda ngazi katika maisha kwa jina la Yesu. Mahali ulikwama, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ushindi, ushindi na neema iliyo katika jina la Yesu Kristo ikufikia popote uliko kwa jina la Yesu, na kukuinua katika unyonge, katika utupu, katika upweke, katika mateso unayopitia. Pokea neema leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh Yesu, tunakuabudu. Mahali huko ni tofauti na vilio, tunakuwa kwenye nyumba ya Mungu.
Baba, tuko mbele zako hapa, hapana kilio wala maumivu yoyote yote. Hata wale wanaotufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, mpokee neema ya Mungu kule kwenye Rebi TV, kwenye Consolation TV, kwenye Mervn TV, kote mpokee neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mahali Yesu yuko kuna amani, kuna furaha, kuna uponyaji, kuna nguvu, kuna uweza, kuna kitu, kuna miujiza, kuna ishara, alama za Mungu, miujiza na maajabu yatendeke kwenye maisha yako. Kama unaamini sema napokea katika jina la Yesu. Unaposema napokea, ipokee hivyo, itimilike ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Waliokuona jana wakuone kwa sura nyingine leo katika jina la Yesu. Mazoea yaishe ndani ya maisha yako, kawaida iishe ndani ya maisha yako, ndani ya kazi yako, ndani ya familia yako, ndani ya mambo yako. Pokeeni neema katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uwe mzima.
Amina. Amina.
Chukua neno la Mungu, chukua neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Waamuzi, tukiwa tumeinuka kwa tunaenda katika neno la Mungu, kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6 na mstari ule wa 2, na katika kitabu kile cha Walawi mlango wake wa 24, 23 nafikiri, katika Walawi mlango wake ule wa 26. Walawi mstari wake wa 26 mstari wake wa 8 nasema, na watu watano kwenu watawafukuza watu 100, na watu 100 kwenu watafukuza adui 10,000, na adui zenu wataanguka mbele yenu kwa upanga. Nami nitawaelekezea uso wangu na kuwapa uzazi mwingi na kuwaongezea, nami nitawapasha agano langu pamoja nanyi, nanyi mtakula akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tena hiyo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mpya. Nami nitaiweka maskani yangu kati yenu, wala roho yangu haitawachukia. Nami nitawawekeni katikati yenu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Katika Waamuzi mlango wa 6, Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema hivi: mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani na Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago yao juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli akatwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mlango wa 13. Gideoni akamwambia, E Bwana, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu upande yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoaje Waisraeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndiyo walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja na wewe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Sema amina. Tumalizie katika kitabu cha Mathayo, tuende katika Agano Jipya kwenye kitabu cha Mathayo, na baadaye tuendelee katika mafundisho yetu. Katika Mathayo mlango wake wa 21 mstari wake wa 21 wa 12. Mathayo 21 mstari wa 12. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadilisha fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mule hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Amen. Kaa. Nataka nikalifundishe neno la Mungu katika sehemu ya tatu katika neno letu ambalo ni ulizo: haya yanayotupata yanatokana na nini na yanatoka wapi? Kipigo tunachopigwa, mateso tunayopitia yanatokana na nini na yanatoka wapi na yameanzia wapi na yataisha lini katika maisha yetu? Maana ninachokiona ni kwamba mateso haya yana vyanzo au yana mahali imeanzia. Hatuwezi kupigwa na kusambazwa kama hakuna jambo nyuma ya mateso haya. Bwana asifiwe. Hii ni sehemu yetu ya tatu katika neno hili. Hasa ulizo ni kwamba yako wapi matendo makubwa ya Mungu?
Ziko wapi kazi za kubwa za Mungu? Ziko wapi kazi ambazo Mungu ameziandika ya kwamba zitakuwa ndani ya maisha ya wamuitao, ndani ya maisha, ndani ya kanisa? Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wake ule wa 17 na 18 na 19, Yesu anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa, wala milango ya Hedese haitalishinda kanisa, wala milango ya mauti haitalishinda kanisa. Kanisa ni watu ambao wamekutana na Yesu, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wao. Kanisa sio jengo. Haleluya. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu mmoja aliyezaliwa mwenye dhambi na akapata neema, akapata kibali na neema, akapata habari njema, akamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Na huyu ndiye anaitwa kanisa. Na hii hawa ndio watanyakuliwa, na hawa ndio wanamemba katika ufalme wa Mungu, na hawa ndio wanamemba wa kanisa, mwili wa Kristo, walioko duniani katika mataifa mbalimbali. Haleluya. Hasa na ulizo ni kwamba nguvu za Mungu zimeenda wapi? Matendo makuu ya Mungu yameenda wapi? Mbona ibada zinakuwa kama ibada za matanga? Mbona ibada zinakuwa watu wanafanya ibada kama watu wamefiwa? Imeandikwa kwamba ibada zitakazofanyika zitakuwa na uwezo wa kutupa ushindi. Uhalisi wa ibada, ukweli wa ibada ni kwamba ibada ndiyo itakutetea mbele ya adui zako usiku na mchana. Haleluya. Katika Israeli kunapokuwa mateso, kunapokuwa shida, kunapokuwa magonjwa, kunapokuwa vita, ikaandikwa katika Torati ya kwamba wakati nchi ikishambuliwa au nchi ikipitia magonjwa mabaya na watu kupigika, na adui anapokuwa amezunguka maisha ya watu, wafanye ibada, na ile ibada itasimama na adui wataanguka. Amen. Ile ibada itakuwa na uwezo katika ulimwengu wa roho, na adui aliyewajia katika ulimwengu wa mwili atasambaratika kwa sababu ya nguvu ya ibada ambayo watainua kwa Mungu. Hasa Gideoni anauliza, kwa nini Waamaleki na Wamidiani na wa Mashariki wanatunyanyasa, wanakanyaka mashamba yetu, wanatutesa miaka 7? Yako wapi matendo makuu ya Mungu ambazo baba zetu walitueleza kwamba Mungu alitembea nao walipofika kwenye bahari ya Shamu? Sisi hatukukuwepo, ila walisimulia haya mambo kwenye masikio yetu kwamba mnasikia watoto wetu, tulipokuwa tumefika kwenye bahari ya Shamu, Musa alikuwa anatuongoza, bahari ilitupa njia, bahari ilitupa njia tulipokuwa tunafuatiliwa na Farao, tulipokuwa mbele yetu ni jangwa na bahari, lakini Mungu akatokea na tukavuka, na wale wa Misri waliojaribu kutufuatilia Mungu akawazamisha. Kwa hiyo Gideoni anauliza, yako wapi haya matendo makubwa? Je, huyu Mungu amezeeka? Je, huyu Mungu amebadilika? Ziko wapi matendo Zake za ajabu, kwa sababu Midiani hawezi kutupiga katika hiki kiwango.
Amina.
Haya ni maulizo watu wanajiuliza, watoto wanajiuliza. Yaani watoto wanazaliwa na wagonjwa, watoto wadogo wanazaliwa na wagonjwa, watoto wadogo wanazaliwa. Yaani unaona mtoto ana miaka 2, miaka 3, pressure ndani ya maisha yake. Unajiuliza sasa, Mungu iko wapi? Watu kwenye ndoa wanapigwa, watoto kwenye shule ndio watu hawana akili. Yaani unaona kwamba hawana akili, wanashindwa. Yaani watu wanashindwa, watu wanakauka. Watu wakiwa kwenye ibada wanakauka, waimbaji wanakauka. Yaani unaona kwamba ndani ya mioyo yao hamna sifa, ndani ya mioyo yao hamna maabudu, ndani ya mioyo yao mna taabu, kuna mna magonjwa. Yako wapi matendo makuu ya Mungu yaliyotangazwa kwamba Roho Mtakatifu atawajilia, na Roho Mtakatifu atakapokuwa juu yenu mtaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Yako wapi haya matendo makuu ya Mungu? Yesu akasema yeye aniaminie, yeye aniaminie, katika Yohana, kazi nizifanyazo atazifanya, naam hata kubwa kubwa kuliko hizi, kwa kuwa naenda kwa Baba. Yeye aniaminie, kazi ninazozifanya naye atazifanya, hata kubwa kubwa kuliko hizi, kwa sababu naenda kwa Baba. Mungu ameahidi kutembea na kanisa mpaka mwisho wa dunia. Na Mungu kutembea na kanisa, hatatembea na kanisa kama mwanadamu, hatatembea na kanisa kama mtu, hatatembea na kanisa kama mtu aliyeharibikiwa. Mungu anapotembea na watu anaonekana kwa matendo yake makubwa. Haleluya! Anaonekana kwa matendo yake makubwa. Ninamuomba Mungu wakati huu Bwana aonekane kwako. Haleluya!
Amina.
Matendo makuu ya Mungu yaonekane ndani ya maisha yako, ili ijulikane ya kwamba ulikuja kufanya ibada.
Amina. Amina. Amina.
Hawezi fika kwenye ibada urudi kama ulivyoingia.
Yes.
Hapana, hawalisi wa ibada ni kuleta majibu.
Amina. Amina.
Mungu ameamua kutembea nasi.
Yes.
Shangilia Jehova.
Yes.
Kama unaamini, kama unakubaliana nami, sema amina kubwa.
Amina. Amina. Amina.
Ongeza amina kubwa.
Amina.
Ongeza amina kubwa katika jina la Yesu.
Amina. Yes.
Ibada italeta suluhisho.
Yes. Amina.
Ibada ndiyo inaweza ikainua biashara zetu, ikainua ndoa zetu, ikainua watoto wetu kutoka kukosa akili na kupata akili. Ibada. Sasa tumekuwa kama watu waliofiwa, wakati Yesu alisema sitawaacha yatima, nitawapa Roho Mtakatifu ili akae nanyi siku zote milele. Nitawapa Roho Mtakatifu. Na unajua wakati Yesu anasema nitawapa Roho Mtakatifu, manake tutaweza, kwa sababu Yesu alisema katika Luka, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu, ni wahubiri maskini habari njema, na waliofungwa kufunguliwa, na maskini wapate injili, na mwaka wa Bwana uliokubalika. Manake Yesu anaposema sitawaache yatima, nitawapa Roho Mtakatifu, ina maana ya kwamba kanisa litatembea na ile nguvu. Haleluya! Litatembea na uwezo usio wa kawaida, litatembea na nguvu isiyo ya kawaida. Na muomba Mungu leo upate nguvu isiyo ya kawaida, na mtapokea Roho atakapokuja juu yenu, mtanishuhudia katika dunia, mtanionyesha katika dunia. Ifike mahali Jehova aliye hai aonekane Kofako, aonekane ndani ya maisha yako, aonekane ndani ya Mervena, ili dunia inayotuzunguka ione matendo makubwa. Haya, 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 ione kazi za mishangao ya Bwana. Wagonjwa, walemavu, waliokufa wapate kuinuka tena, walioharibikiwa kwa jina la Yesu wapate uzima. Yako wapi matendo Ndio Gideoni akauliza Mungu, yako wapi matendo makubwa? Maana Mwamaleki anatutawala, Mumidiani anatutawala, wa mashariki wanatutawala na wanafata tunapolima mashamba. Unajua adui alipokuwa anawatesa Waisraeli, anaona kwamba wamepanda mashamba, wakati wameweka mashamba mashamba yao wamepanda mbegu, wanangoja mavuno. Anakuja na ng'ombe zake, anakuja na ngamia zake, anafunika mashamba, anabeba. Watu wanalia, watu wanaishi maisha wasioyataka, ijapokuwa wanafanya kazi za mikono. Watu sio wavivu, ila adui amewavamia. Watu sio wavivu. Hata wewe sio mvivu, lakini unashangaa unaenda mwaka mzima kwenye mji hakuna unachovuna, lakini hautaki kujiuliza. Unapojiuliza ni mwanzo wa kupata majibu. Lakini wakati watu hawajafikia mahali wanajiuliza, watateseka na watakufa. Ndio maana malaika kamwambia Gideoni, kwa ulizo hilo shimama, utaokoa ndugu zako, kwa sababu ndani yako mumeumbika ulizo la kusema yako wapi matendo makuu ya Mungu. Basi Gideoni, inuka kwa ule uwezo, utaokoa watu. Sasa umetamani ujue kwa nini mnapigwa, kwa nini mnateseka. Watu walipotambua, walipojiuliza katika merikebu, wakajiuliza kwa nini tunapigika, kwa nini zoruba kali juu ya maisha yetu. Wakatambua Yona walipojiuliza. Lakini wakati walikokuwa hawajajiuliza, walikuwa wanatumainia kila mtu nguvu zake na utaalamu wa akili kwamba tukiweka mizigo kwenye bahari, bahari itatulia. Tukiomba kila mtu Mungu wake, bahari itatulia. Lakini walipofanya hatua ya tatu kutafuta hai zoruba inatoka wapi, wakapata muhusika. Haleluya, wakapata muhusika. Unapokaa na kujiuliza, ndoa yangu sikupangilia haya, wala sikuwaza haya, haya magugu yaliyoko kwenye ndoa yanatoka wapi? Haya mateso, hizi njaa, hizi shida zinatokea wapi? Hapo ndipo utapata jibu. Na unajua dunia leo, dunia inajaa na wafariji badala ya watu kufanya uchunguzi ya mambo yanayowaleta kuwa chini mara kwa mara. Na unajua faraja inaeleweka sana, ijapokuwa haileti jibu. Mtu anaharibikiwa, lakini anatafuta watu wamfariji badala ya kutafuta. Gideoni yeye akajiuliza, kwa nini tunakula kwa shida? Kwa nini tunalala kwa shida? Kwa nini tunatembea kwa shida? Kwa nini ndugu zetu wanalala milimani, kwenye mashimo, na wako na nyumba, wamejenga nyumba ili walale ndani yake? Lakini kwa nini adui analala kwenye nyumba zetu na sisi tunalala kwenye matope misituni? Kwa nini kwenye nchi ya Israeli, nchi ya ahadi zetu, nchi tuliyopewa na Mungu, tunaishi maisha ya taabu? Yako wapi matendo makuu ya Mungu? Mungu iko wapi? Na haya yakawa yanambeba Gideoni kwa kupata jibu. Na haya yakawa yanamleta Gideoni kutambua kinachowatesa, kwa sababu Midiani alikuwa anashambulia mashamba, anachukua manyumba. Watu waliojenga manyumba zao wanazihama, wanakimbia, wanakwenda kulala milimani, wanachimba mashimo. Mtu na familia analala kwenye shimo wakati ana nyumba. Lazima tufike.
Mahali wana wa Mungu tuulize kanisa, iliandikwa katika kanisa, milango ya kuzimu haitashinda waliookoka. Mungu uko wapi? Tumekosea wapi? Tumeshindwa wapi? Ili turudi kwako na wewe urudi kwetu, kwa sababu ulisema mkinirudia nitawarudia. Kwa hiyo tumekosea wapi? Tusifarijiwe wakati ambapo tunapigwa. Tufike mahali hii ukame iliyoko kwenye nyumba yangu, haya magonjwa ya mara kwa mara yanatoka wapi na itaisha lini? Na hapa ndiko tutaanza kuona Mungu akanena na Gideoni. Ukiona kwenye mstari wa kwanza ya Waamuzi mlango wake wa 6, maandiko yanasema wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu katika macho ya Bwana, Mungu akaondoka kwenye maisha yao. Kumbe Gideoni anajiuliza, walifanya dhambi ndipo Mungu akaondoka, na ndipo wakapigwa na Waamaleki na wakapigwa na Wamidiani na wana wa mashariki. Hawa mashariki wana nguvu juu yetu kwa sababu tuna mahali tumekosea. Magonjwa yako na nguvu juu yetu kwa sababu kuna mahali tumekosea, na tukipatambua na kurudi kwa Bwana, maanake tutapiga Wamidiani. Haleluya! Nataka nikuambia ya kwamba ni kweli pengine umekosea, lakini iko ahadi ya kwamba kumbuka wapi ulikoanguka, kumbuka wapi ulikoanguka na kuteleza, ukarudi mbele za Bwana na moyo wa msamaha, utasamehewa. Yesu aliongea juu ya mwana mpotevu, aliporudi kwa baba yake alipata nguo mpya, alipata uwezo mpya, alipata kibali kipya, alipata ushindi mpya, alikubalika. Washindi wako wapi? Wanaonielewa wako wapi? Wana wa Mungu wako wapi? Watoto wa Mungu wako wapi? Aliporudi kwa baba yake akavuliwa nguo za huzuni, akatolewa uchafu. Alipotolewa uchafu akapewa nguo nyeupe, akapewa mikufu, akapewa nguo za shangwe, akapewa nguo za sherehe. Haleluya, haleluya! Huyu Yesu ni Baba, huyu Yesu ni Baba, huyu Yesu ni Baba. Yako wapi matendo makubwa? Alipotambua karudi, akapokelewa. Gideoni, Mungu akamwambia katika ile ulizo usingoje, inuka. Na katika ile ulizo ndio Gideoni akamwambia, mbona mimi, mbona kabila langu ni kabila la Manase, na kabila langu ndilo walio watu wachache, na jamaa yangu ndio masikini katika Manase, wengine wana mali katika Manase, lakini nyumba ya baba yangu sisi ndio tuko masikini. Lakini sikia neno la Mungu. Mungu akamwambia, kama umeamua, hata kama wana vitu hawakupata moyo kama wako, hawakupata ulizo kama wako, wewe ndiwe umeuliza, na mimi nimekuambia inuka, nitakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Inuka, mimi Mungu nitakuwa na wewe. Kupitia wewe Gideoni nitaonekana tena.
Amina. Yes.
Kupitia wewe mama, kupitia wewe baba, nitaonekana duniani tena.
Yes. Amina. Amina.
Watu wataniona tena.
Amina.
Kupitia MERVN tena.
Yes.
Kupitia ufufuko na uzima tena, Yesu ataonekana.
Yes. Amina.
Wakati dini imetanda nchini, lakini inabidi watu walio na Mungu waonekane, kwa sababu Mungu sio dini. Mungu ni zaidi ya dini. Dini ziko na Yesu alikuya ziko, lakini usishangae akaanzisha kanisa. Dini na ziko. Wao kushangaa ni mshangao mkubwa. Dini ziko, lakini akaanzisha kanisa, akalianzisha kanisa na akasema milango ya kuzimu haitalishinda. Hakusema milango ya kuzimu haitashinda dini, akasema haitashinda kanisa, wale walionijua. Amen. Usishangae nchi kipigwa wakati dini ziko na ni marafiki wakubwa. Usishangae. Haleluya. Usishangae dini kumuua Yesu. Sio mapepo iliyomuua Yesu.
Ni dini tu. Haleluya. Usishangae vita vilivyo kwenye maisha yako vikiongozwa na wanadamu. Unashangaa kwa sababu hata vita kidogo ulio nayo wanadamu ndio wanapita mbele. Haleluya. Na wengi wanaokuvunja moyo katika njia za kutafuta Mungu ni watu walio na Biblia. Huwezi kujiuliza. Watu ambao wangenisupport, watu ambao wangenitia moyo, watu ambao wangenitia moyo na kusema umetambua utafika, lakini ndio wanaweka mawe, wanaweka miti, wanatamani kuona nikiendelea kuharibikiwa. Hawajui kwamba ni wakati wa Mungu kuonekana. Hata Yesu aliwaambia, ninyi wa Yerusalemu mngejua ya kwamba hii ni wakati yenu, nimekuja kwa ajili yenu, lakini kwa ajili ya macho yenu. Dini imewafunika macho, ndio maana hamuoni. Imewafunika macho, mjue ya kwamba mataifa ya dunia yote wataamini hiki mlichokikataa, wataokoka na watakuwa na nguvu ya ajabu, kwa sababu ninyi nimekuja kwenu nanyi mmenikataa. Alikuja kwa walio wake na walio wake wakamsulubisha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia, hata kama wewe nyumba yako ndiyo maskini katika kabila la Manase, wewe usijali. Mbingu zikiwa na wewe usijali, kwa sababu mbingu haizuru umezaliwa na nani, haizuru ulizaliwa barabarani, wewe ni kanzira, ulizaliwa kwenye njia na wala haukuzalishwa na waganga. Haijalishi wewe ulizaliwa kwa barabara au ulizaliwa hakuna, haukuzaliwa kwenye hospitali, hata cheti cha kuzaliwa hauna, lakini yatosha mbingu zikuzae mara ya pili. Haleluya! Yatosha mbingu zikuzae mara ya pili, utaweza.
Amina. Yes. Amina.
Mungu akamwambia Gideoni, usijiite mdogo, nimekuchagua.
Amina. Amina.
Najua ndugu zako wako, najua baba yako yuko, najua wakubwa zako wako, lakini kwa sababu ya ulizo uliloniuliza, simama, nitakuwa na wewe.
Amina. Yes. Yes. Amina. Yes. Amina.
Utapiga Midiani kama mtu mmoja.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Utapiga Midiani kama mtu mmoja.
Amina.
Haya, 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 haya.
Amina. Amina.
Utapiga Midiani kama mtu mmoja.
Amina.
Kanisa, tujiulize lile swali ili tupige Midiani kama mtu mmoja. Hatuwezi endelea kulea magonjwa kuyafuga nyumbani. Hatuwezi endelea kufarijiana wakati mapepo zinavamia watoto wetu. Hatuwezi endelea kufarijiana wakati magonjwa inawachukua watoto wadogo. Watoto wadogo wanakuwa vipofu, watoto wadogo wanakuwa haya, unaona magonjwa yasiyoponyeka. Hizi laana hizi zinapofika kwa Yesu zinasamehewa. Haleluya! Lazima injili ya ufufuko na uzima ingie katika familia yako ili walio ndani wafufuke, walio ndani wafufuke, vinginevyo utazika. Mungu akamwambia Gideoni, kuna mahali mlikosea, lakini rehema zangu kwa sababu yako, kwa sababu yako nitarehemu nchi, kwa sababu yako inua madhabahu yangu katika nchi, inua madhabahu yangu mahali baba yako aliinua madhabahu ya mizimu, na we ukainue jina langu pale. Na hapa utaenda kupambana na Muamaleki na utapambana na Mumidiani, utampiga kama mtu mmoja. Hautapiga adui kama watu wengi, utampiga kama mtu mmoja. Oro mtu mmoja hata kushinda. Hata Waamaleki ni mataifa tatu. Ninakuambia Gideoni, utawapiga kama mtu mmoja, kwa sababu mimi mbingu nitatia mkono wako nguvu, nitatia mkono wako nguvu.
Amina. Amina.
Mahali ulishindwa, mahali uliibiwa, kwa jina la Yesu pokea ushindi tena.
Ndio. Amina. Napokea.
Mahali uliharibikiwa, mahali ulinyang'anywa, urudishiwe leo.
Yes. Yes. Amina.
Pokea mali yako uliyoibiwa, pokea furaha uliyoibiwa, pokea afya uliyoibiwa, pokea kibali ulichoibiwa
Amina. Amina. Napokea. Yes. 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 Yes.
Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, Rudishiwa kile ulichoibiwa.
Amina. Amina.
Pokea afya, pokea ufufuko.
Amina. Yes.
Yote yaliyokufa yafufue leo.
Yes. Amina.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Yes.
Kila kilichokufa ndani yako kifufuke.
Amen. Amina.
Kila kilichozuiliwa, hai, kila bariere, kila ukuta iliyozuia mema yasifike, na kutangazia leo mema ya Bwana tarehe ya leo, yeye anayeamini yatatimia kwake.
Yes. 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 Amina. Amina. Yes. Yes.
Yeye anayeamini yatatimia kwake.
Yes. Amina.
Haijalishi miaka 7, haijalishi miaka 7, haijalishi miaka 7, kwa jina la Yesu Kristo yanawezekana leo, Yanawezekana leo.
Amina. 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 Amina.
Pokea ufufuko, pokea uzima katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Yes.
Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
Amen. Amen.
Yesu akawaambia, nyumba yangu mumeifanya nyumba ya soko, mumeifanya nyumba ya wanyang'anyi. Kazi yangu iliandikwa itaponya watu. Kazi yangu iliandikwa itaponya watu, nanyi mmelifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Muniangalie huku, siangalie ambaye hakusaidii. Haleluya. Anasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, na maombi yataponya Israeli. Lakini ninyi wanadamu mmegeuza nyumba yangu kuwa pango la wanyang'anyi, kuwa pango la uharibifu. Imeandikwa, kazi ya Mungu itaponya watu, lakini ninyi mliowekwa kama zamu na kama taifa la Mungu mumeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi, na ndio hamuone kazi ya Mungu ikitendeka mule. Ndio Yesu akawaonyesha mfano, akafukuza watu waliokuwa wamekaa mle ndani, wanafanya biashara ndani. Alafu kazi ya Mungu sio biashara. Kazi ya Mungu si lwa muuma. Kazi ya Mungu haiko mutualite, haiko seve, haiko likelemba. Ni mahali watu wanapona, ni mahali watu wanafundishwa jinsi ya kujiandaa juu ya uzima wa milele, jinsi ya kujiandaa kumlaki bwana harusi. Hatuende kanisani kama mashabiki, tunaenda kanisani kwa sababu kuna uzima wa milele. Haleluya! Hatuende kanisani kama jamaa, hatuende kanisani kwa ajili ya faida za mwili. Tunaenda kanisani maana tunajiandaa kumlaki bwana harusi. Nani ananielewa hapa? Nani ananielewa hapa?
Yes.
Nani ananielewa hapa?
Amina.
Hatuende kanisani kwa sababu ya seve, kwa sababu ya muuma.
Yes. Amen.
Hapana, kwa sababu ni kanisa ya baba yangu, kwa sababu ni kanisa ya mama yangu, kwa sababu nimezaliwa ndani. Hapana, tunaenda kwa sababu tunaandaliwa juu ya uzima wa milele.
Amina. Ndio.
Ukitaka seve uifanye na watu wengine, lakini sio kanisani. Nyumba ya Mungu sio soko. Nyumba ya Mungu sio soko, sio pango la makahaba. Ni nafasi ya maombi kwa kupona kwa mamilioni za watu, kwa kupona kwa maelfu za watu. Kazi ya Mungu sio dini. Kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe, ni Mungu kuhubiriwa. Tumeitwa kuhubiri Yesu kwa watu wote, wamjue, wafunguliwe, wapate neema, wajiandae kumlaki bwana harusi, wajiandae kupata uzima wa milele, waishe kwa maovu na dhambi zao wasamehewe, na baadaye waone utukufu wa Mungu juu yao, waone magonjwa ikiyeyuka mbele yao, waone mizimu ikilalamika mbele yao, waone mapepo ikilalamika mbele yao.
Amina. Amina. Yes.
Wachawi wa Butembo lazima wahangaike, lazima wamalizike, lazima waungue kule waliko, waungue.
Yes. Amina. Yes.
Kazi ya Mungu inababaisha walozi.
Amen. Amina.
Kazi ya Mungu ndio inachoma walozi na wafumu, wakanibale, walozi, warukao, waitao mapepo, waitao mizimu. Kazi ya Mungu inawapika. Kazi ya Mungu sio seve.
Kwamba tunaenda kwenye mitwalite yetu, tunaenda kwenye buuma yetu, tunaenda kwenye pana. Kazi ya Mungu ni Mungu mwenyewe kutembea na watu wake. Haleluya. Mungu kutembea na watu wake. Mungu kutumika na watu wake. Yeye aniaminie, kazi nizifanyazo atazifanya. Gideoni akasema matendo makubwa. Mungu akamwambia rudia kwa Mungu kikamilifu, utaona Midiani atakimbia. Hata kama amewatesa miaka 7, hata kama Midiani amekutesa miaka 7, hata kama Midiani amekutesa miaka 7, utampiga kama mtu mmoja, utamshambulia kama mtu mmoja, utamwangusha kama mtu mmoja.
Amina. Amina.
Hata kama Midiani hataki kuondoka, lakini kwa sababu umerudia kwangu, kwa sababu umelijua jina langu Gideoni, umekubali kujenga madhabahu yangu, mimi Mungu niliye hai, kuanzia tarehe leo Gideoni utapiga Midiani kama mtu mmoja, kama mtu mmoja, kwa sababu mama umesikiliza Bwana, umeenda kwenye maombi, umefunga na kuomba, umerudia kwa Bwana, umetubu dhambi zako, umesamehewa.
Yes. Amina. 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 Yes. Amina. Yes. Amina. Amen. Amen. Yes. Amina. Amina. Amina.
Waliokushinda utawapiga, waliokuonea watakuheshimu, waliokuonea watakuheshimu, waliokushambulia utawashambulia kama mtu mmoja, kama mtu mmoja.
Amina. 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 Yes. Amina. Oh. Amina. Amina. Yes.
Maana nyumba ya Bwana ni nyumba ya maombi.
Amen. Ndio.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Oh, yanawezekana kwa Mungu, yanawezekana leo. Kama kuna mtu amenielewa, ainue makofi kwa Bwana. Kama kuna mtu amenielewa, ainue shangwe za Mungu. Kama kuna mtu amenielewa. Oh, oh Yesu, wewe ni Mungu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Zungumza kitu. Najua Mungu amezungumza na roho yako. Hata wale wanaotufuatilia. Kazi ya Mungu itaponya watu. Kazi ya Mungu sio siasa. Kazi ya Mungu, Biblia ni tofauti na vitabu vingine. Kazi ya Mungu sio historia. Kazi ya Mungu ni kweli, ni halisi. Mungu hawezi kuzeeka, hawezi kubadilika. Anasema nitafanya maskani yangu kwenu, nitatembea nanyi, nitaishi nanyi. Mmoja kati yenu atapiga watu 1000, watu 100 watapiga watu 10,000 katika maisha yenu, kwa sababu mimi Mungu nitaitia mikono yenu nguvu, nitaitia maisha yenu nguvu. Ushindi ya binadamu haitokane na urefu wake, haitokane na elimu yake, inatokana na mbingu. Ushindi ya binadamu, ushindi ya kanisa, si ya misuli walio nayo, ni Mungu aliye naye. Lazima Mungu arudi katika kanisa, arudi katika maisha ya wanawake na wanaume, ili dunia imuone. Tumejaa na wizi, wanyang'anyi, wakorofi, wanakuja kwenye ibada hawana roho ya kubadilika, wawizi, waongo, watu wa shofa, walozi, wachawi. Ndio nguvu za Mungu zimeshindwa kuenda na watu. Watu na jana walozi wanakuja kukausha ibada ili watu wakauke. Utakauka katika jina la Yesu. Yambaloyo hekoratete ya wakati huu haitakuacha hai, asema Bwana wa majeshi. Ya kipindi hiki haitakuacha hai, kila mlozi hataishi tena.
Oh, Shema.
Usimwache mchawi kuishi karibu na hema yako. Magonjwa haitaishi kwenye mwili wako tena. Mateso haitaishi kwenye kazi yako tena. Kila mgulu wa adui, mgulu wa mapepo, mgulu ya walozi iliyowekwa ndani ya nyumba yako, tunaichoma, Iteketeza na kuigeuza kuwa majivu tarehe ya leo kwa jina la Yesu. Jinsi unapiga mikono, migulu yote ya walozi, magonjwa yote, taabu zote, kila huzuni yote, kila Muamaleki, kila Mumidiani, kila Mumashariki aliyeko kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo naita moto, moto ulao na kuteketeza, ushuke tarehe ya leo, ushuke kwenye ibada hii, ukateketeze kila akili zote, kila roho zote, kila roho zote, hoyo nyoso ya molili na kombo na Yesu, na pelili moto, na pelili nguya na Nzambe, ekita na esikoyo etumba oyo nyonso ya mabe, oyo nyonso ya Satana, oyo nyonso ya molili, oyo nyonso ya monguna, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu.
Naita moto Jehova, ninaita moto Jehova, ninaita moto Jehova, ninaita moto Jehova, moto Jehova, moto Jehova, moto Jehova, naita moto Baba, naita moto Jehova, tarehe ya leo Baba, jioni ya leo Jehova, naita moto Baba, wewe ni moto Baba, wewe ni moto Jehova, wewe ni moto Jehova, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, tarehe ya leo Jehova, wewe ni moto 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 Baba, wewe ni moto Baba, wewe ni moto Jehova, wewe ni moto Baba, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, ya kubomoa, ya kuvunja kile mikoshi ya chama, ya kubomoa, ya kuteketeza kila nguvu za wachawi, kila nguvu za wachawi, mikoshi ya chama tunayabomoa, tunayazima tarehe ya leo, tunayabomoa, tunayabomoa
Yes. Ribo shakaba, broko shikababa, ribo shakaba, ribo shakaba, broko shika, rimbo shika. Yes. Tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo, tarehe leo, kwa jina la Yesu. Oh, wewe ni moto ulao. Yes. Hey. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa damu ya Yesu, tunayazima tarehe ya leo, tunayabomoa na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, tunayazima kila uchawi yote, kila malozi yote, kila magonjwa yote tunayaamuru, tunayabomoa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso kwenye mwili wako na iamuru toka kwa jina la Yesu. Kila uvamizi wowote, kila uvamizi wowote juu ya maisha yako na iamuru kuondoka. Kila upinzani, kila ushetani ulioko juu yako kwa jina la Yesu na uteketeza.
Tunayabomoa tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo, tunayazinga, tunayaziba.
Moto ulao, moto ulao, moto ulao, kila kuchanganyikiwa, kila kuharibikiwa, roho za uharibifu kwa jina la Yesu.
Wewe ni moto, wewe ni moto, wewe ni moto, tarehe ya leo, tarehe ya leo, wewe ni moto, jina la Yesu,
Roho za uharibifu, roho za uharibifu zikuachilie leo. Roho za uharibifu, roho za uharibifu, roho za uharibifu zikuachilie leo. Roho za uharibifu zikuachilie leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru roho za uharibifu, roho za mateso, roho za magonjwa, roho za kuharibikiwa, kila kuvamiwa, kila roho zilizokuvamia, zilizovamia watoto wako, zilizovamia familia, zilizovamia kazi, nazitimua kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu ninazitangaza kwa jina la Yesu.
Halitabaki jiwe juu ya jiwe leo ambalo halitasambazwa katika jina la Yesu.
Oh, haleluya.
Natangaza ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Oh, haleluya.
Natangaza ukombozi wa maisha yako.
Oh, Jehova. Haleluya.
Natangaza afya kirasmi ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Oh,
Oh Yesu, wewe ni Mungu.
haleluya.
Inua mikono yako nikuombee. Inua mikono yako nikuombee, hata wale wanaotufuatilia kwenye mitandao mbalimbali. Nataka nikuombee kule popote uliko. Neema ya Mungu iwe juu yako. Mkono wa maajabu utembee ndani ya maisha yako, utembee ndani ya kazi yako, utembee ndani ya mashamba yako, utembee ndani ya ufugo wako, utembee ndani ya mipango yako. Kila kilichokufa ndani ya maisha yako, ninatangaza ufufuko wa kila kilichokufa juu ya watoto wako, kile kilichokufa ndani ya biashara yako, kile kilichokufa ndani ya ndoa yako, kile kilichokufa ndani ya afya yako, ndani ya mwili wako, na kirudisha tena, kiwe hai tena, kiwe hai tena. Heshima iliyokufa na irudisha tena. Maajabu ya Bwana na yaachilia juu yako. Oh, kila mahali ilizuiliwa Naomba ukapaingie.
Amina.
Haijalishi miaka umepitia, haijalishi uwezo wa adui,
Ndio. Ndio.
haijalishi matisho au vitisho adui alivyoinua juu yako, na inua jina la Yesu Kristo juu ya silaha zote za adui aliyekuonea, aliyekunyang'anya, aliyeharibu maisha yako, aliyeharibu nyumba yako, aliyeharibu watoto wako.
Amina. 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 Ndio. Ndio. Amina.
Ninamuharibu tarehe leo katika jina la Yesu.
Amina. Asante.
Popote uliko, popote uliko, natangaza uinuke tena.
Ndio. Haleluya. Haleluya.
Kila Muamaleki, kila Mumidiani, kila Mumashariki, ninamwangusha juu ya maisha yako.
Haleluya. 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 Ndio.
Baada ya hii maombi, ukaione njia kubwa, ukaione nuru kubwa, ukaishuhudia neema ya Mungu.
Oh. Haleluya. Amina. Amina.
Kila kitu
Ndio.
kiwe rahisi kwako katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Biashara iliyokufa, afya iliyokufa, na ifufua leo kwa jina la Yesu aliye hai Mwokozi.
Amina. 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 Amina.
Oh, huu ndio wakati Mungu kufufua yaliyokufa ndani ya maisha ya watoto wako, kufufua yaliyokufa ndani ya miili ya watoto wetu.
Ndio. Ndio. Amina.
Wengine macho yao yameharibiwa. Kila kiafuli kilicho kwenye macho yako na kiondoa.
Amina.
Kila kilichopofusha akili yako na kiondoa.
Haleluya. Amina.
Uvuli yote ya mateso iondoke juu yako leo.
Haleluya. Amina.
Neema ya Mungu iende na wewe katika jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Natangaza ukombozi kwa wale wanaotufuatilia kwenye mitandao popote uliko, haijalishi izuru nchi ulio ndani yake, wewe unayetufuata popote uliko, haijalishi umepooza, natangaza uzima.
Amina. Haleluya. Amina. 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 Oh. Ndio.
Unapokuwa kwenye kitanda cha kupooza, natangaza uzima ndani yako.
Amina. Amina.
Pokea, simama kwenye kitanda cha kupooza katika jina la Yesu.
Ndio. Napokea.
Yesu Kristo anakuponya leo.
Pokea.
Yesu Kristo anakufufua leo katika jina la Yesu.
Pokea.
Pokea uzima.
Haleluya. Napokea.
Kila ulema iondoke juu yako.
Ndio. Haleluya.
Kila uziwi, kila upofu uondoke juu yako popote uliko.
Ndio.
Kila kuharibikiwa, kila mizimu iliyoinuka njiani kwako, iliyojitanda kwenye njia yako, na iamuru kuondoka.
Haleluya. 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 Amina.
Neema ya Mungu isimame.
Amina.
Yehova Baba, naomba miujiza ikalifuate neno hili, na watu hao wakajua ya kwamba umewajilia kuwaponya, umewajilia kuwatetea.
Amina. Amina. Ndio.
Bwana, neno lako halitarudi bure bila kutimiza mapenzi yako.
Amina.
Kama mvua ishukavyo toka mbingu kwenye ardhi, hivyo neno la Bwana halitarudi kwenye maisha ya watu bila kufanya matendo makuu ya Mungu, bila kutenda makuu makuu ya Mungu.
Amina.
Matendo makuu ya Mungu yaliyoambatana na hili neno yaonekane juu yako, yaonekane juu yako leo.
Amina. Amina. Amina.
Usibaki yule yule.
Ndio.
Katika ibada hii, neema ya Mungu juu yako.
Ndio. Amina.
Popote uliko unayetufuata kwenye mitandao mbalimbali, neema ya Mungu ikuinue, nguvu za Mungu zikuinue, uwezo wa Mungu kuinue.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Mahali ulishindwa uweze, mahali ulilia upate kucheka, mahali uliharibikiwa upate neema katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Yesu anakuinua leo.
Amina.
Yesu anakuponya leo.
Amina.
Yesu anakuponya leo.
Amina.
Yesu anakuinua leo.
Amina.
Yesu anakutunza leo.
Amina.
Mahali waganga walishindwa, mahali madawa zilishindwa, mahali wanadamu walishindwa, mahali wazazi walishindwa, mahali watu walishindwa, mahali wataalamu walishindwa, natangaza jina la Yesu Kristo juu ya maisha yako leo.
Ndio. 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 Amina. Amina. Amina.
Hai, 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 hai.
Oh.
Natangaza neema.
Amina.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Napokea. Amina.
Elohim Adonai Shama.
Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama
Shama
Oh Shama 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 Haleluya Yesu Elohim Elohim Adonai Yesu.
Adonai. Shama.
Haleluya.
Shama.
Popote uliko, chukua sadaka yako ili tukakamilishe ibada yetu. Na wale wanaotufuata kwenye mitandao, unaweza ukatuma sadaka yako kwa zile namba ambazo unazoziona chini ya screen yako. Unatuma sadaka yako kwa ajili ya kusapoti huduma ya Injili ya Ufufuo na Uzima kwa mataifa yote. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa zile namba, itafika katika nchi ya Congo DRC. Haizuru nchi ulio ndani, Asia, Europe, Amerika, hata Asia, hata London, kila mahali sadaka yako itafika katika nchi ya Kongo, kwenye mji wa Butembo. Ni hapo tunakuwa katika nafasi ya Kofako. Tuma sadaka yako, hata huko France itafika kwa zile namba. Karibuni sana. Mungu awabariki nyote. Amen.
Amina.